Ukisikia mjini mambo ni moto, mambo ni fire, basi ndio haya hapa. Je, unazo hizi? Kama huna basi kaa hapo hapo. MAI TV kazi yetu ni kukuletea wewe habari exclusive pamoja na motomoto ambazo ulikuwa huzijui. Sasa leo tunaelezea kidogo kuhusiana na mapenzi ya Fahyma pamoja na Rayvanny, maana watu wengi wamekuwa wakiulizana huko mitandaoni kwamba je, Rayvanny na Fahyma mapenzi yao sasa hivi yapo kwenye hali gani? Mimi kwa kwanza nikuambie kwanza mahusiano yao Rayvanny pamoja na Fahyma bado yako pale pale. Hawa watu still bado wana date kama kawaida. Licha ya kuwa watu wengi wamekuwa wakimsema Fahyma na kumwambia kwamba ni king'ang'a zaidi ya Zuchu. Fahyma na Rayvanny mahusiano yao yametengenezwa kwa muda mrefu na wote wawili wanapendana, lakini inavyoonekana kwamba Fahyma ni kama amezidisha love hivi kwa Rayvanny kuliko hata jinsi ambavyo Rayvanny anampenda. Japokuwa Rayvanny unaambiwa kwamba anakuaga na wivu vibaya mno, licha ya kuwa anafanya mambo mengi, sometimes wanagombana, lakini bado anapoona utofauti kwa Fahyma huwa anaingiwa na wivu wa hali isiyo ya kawaida. Sasa watu na mashabiki wengi wamekuwa wakitoa comments mbalimbali, wengine wanadai kwamba maybe Fahyma yupo kwa Rayvanny kimaslahi, na mimi sasa ni waambie kwamba Fahyma kama ni maslahi, tayari maslahi anayo, kwa sababu Fahyma ni tajiri sasa hivi, ana maduka yapatayo mawili. Lakini hata hivyo pia rumors zinadai kwamba Fahyma ni miongoni mwa wanawake na ngai wadada ambao wanajituma kweli kweli. Kuna masuala ya upatu, yani michezo siku hizi. So Fahyma unaambiwa kwenye hiyo michezo, unaambiwa amefanya kufuru, yani kwamba anacheza upatu wa kupokea mamilioni 100 mpaka 200 huko. So kwa jambo hili tu tosha linaashiria kwamba Fahyma hana njaa, ni tajiri, pesa anazo. Na hata hivyo pia Fahyma ni mwigizaji, Fahyma ni mwanamitindo, yani amejitosheleza katika kila engo, wanakwambia full package. So Fahyma kwa Rayvanny kinachomfanya azidi kung'ang'ania kiasi cha baadhi ya mashabiki kumuita ni king'ang'a kumzidi hata Zuchu kwa Diamond, yeye lengo na maana ya msingi ni moja tu, kuendelea kuwa na Rayvanny. Hataki mtoto wake apitie malezi ya tofauti ya wababa wengineo. Unajua vile mama zetu jinsi walivyo, wana true love na wanapenda zaidi mtoto apokee malezi kutoka kwa pande zote mbili, malezi ya baba na ya mama, na kimsingi ndio malezi ambayo yanakuwa bora na mtoto anakuwa katika misingi mizuri ya kimaadili, hata pia anakuwa ana enjoy na kukua kwenye afya iliyokuwa bora, lakini pia anazungumzia kuweza kujitengenezea future iliyokuwa na msingi kuliko wazazi kukinzana, mara mzazi huyo aende huku mwingine aende kule, inakuwa kimaana haijakaa poa wala kimsingi na kuwa si bora zaidi. Sasa hilo ndio lengo kubwa ambalo watu wengi walikuwa hawalifahamu, maybe kwa nini Fahyma anaendelea kung'ang'ana kuwa na Vanny Boy Rayvanny. Sababu kubwa ni kwamba tayari wameshakuwa wazazi, wana mtoto na mtoto anahitaji malezi kutoka kwa wazazi wote wawili, lakini sio sababu ya kusema kwamba Fahyma yuko kwa Rayvanny labda kutaka pesa kimaslahi na mambo kama hayo. Hayo sio ya kweli kabisa. Hivi ndivyo ambavyo mambo yanavyoenda huko mjini. Sasa kama ulikuwa hujui, sasa mimi leo ndo nimekusanua kwamba Fahyma na Rayvanny bado wana date kama kawaida, hawajaachana. Na sababu kubwa inayomfanya Fahyma hata iweje aendelee kubaki na Rayvanny ni kutokana na malezi ya mtoto wao Jaydan Van. Nikukumbusha tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili usiachwe na habari za msingi na motomoto trending kama hizi kila siku kutoka hapa MAI TV.